E bwana, mambo vipi community ya Pi Network Tanzania? Habari za leo ndugu zangu, majina yangu naitwa Mr. Doto Matondo na mimi ndo nitakuwa mwalimu wako. Karibu sana katika mada ya leo. Mada hii ya leo tutazungumzia umuhimu au mambo muhimu yatakayoifanya Pi Network kufanikiwa mapema. Mambo muhimu yatakayoifanya Pi Network kufanikiwa mapema baada ya Open Mainnet. Ndugu community ya Pi Network, karibu sana katika mada ya leo, na mimi ndo nitakuwa mwalimu wako na mchambuzi wako. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel ya @DM Online TV, basi usiache kusubscribe, kulike, comment na hata kushare kwa wengine ili nao waweze kujifunza. Ndugu community ya Pi Network Tanzania, leo nitaka nikujuze mambo muhimu sana ambayo hukuwahi kuyajua au uliwahi kuyasikia hukuyatilia maanani. Mtandao wa Pi ni mtandao huru ambao mpaka sasa hivi una community zaidi ya milioni 60 ambao tayari wameshajisajili kwenye mfumo. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo Pi Network itaenda ifanikiwe mapema na kusimama imara katika matumizi au katika huduma duniani, moja yake, yani chachu kubwa ya kwanza ni hii community ya mwanzo milioni 60 ambayo wameigawa katika makundi, nafikiri yatakuwa matatu au manne. Hii community ya mwanzo iko katika makundi. Kundi la kwanza ni kundi ambalo linaenda kuzindua mradi ambao ni milioni 15. Milioni 10 watapata migration na milioni 5 wao watasubiri kuhamishiwa baada ya uzinduzi kuonekana sasa jambo hili limeanza kukaa sawa, kwa hawa milioni 5 tunaweza tukaongeza. Hilo ni jambo la kwanza ambao itaenda kufanya Pi Network iendelee kusimama imara na ionekane kwamba kuna uhitaji mkubwa, watu wengi wataikimbilia, kwamba dunia ni kubwa na watu bilioni 8, kila mmoja anatakiwa kupata Pi, na jambo hili haliepukiki. Ndugu zangu, community ya Pi Network Tanzania, karibu sana katika meza hii ya Jukwaa la Elimu kupitia @DM Online TV. Jambo la pili naweza nikasema kwamba mifumo ya biashara na usafirishaji duniani. Mifumo ya biashara na usafirishaji wa bidhaa duniani. Ndugu community ya Pi Network, nafikiri kwenye mfumo wa Pi nafikiri mmeona vitu vingi sana. Tumeona Map of Pi, namna inavyokusanya wafanyabiashara wadogo wadogo wa eneo husika kutoka nchi mbalimbali dunia nzima. Leo tunapambana na Map of Pi. Ni kwa sababu gani? Dunia tunayoenda kutengenezwa au dunia itakayozaliwa ya Pi, maana yake ni kwamba matumizi yote yatahamia kiganjani. Kwa hiyo wewe ukitaka kununua bidhaa, ukitaka kununua simu, ukitaka kununua mafuta, ukitaka kununua chochote kile, unaweza ukaingia katika duka linalopatikana kwenye simu yako Map of Pi, ukaangalia zile bidhaa zinauzwa na ziko wapi, ukanunua mzigo wako ukapata mapema. Kwa hiyo hii ndiyo faida kubwa ya kuweza kujisajili katika Map of Pi, kwamba na wewe uwe kwanza mzoefu, unaweza ukajifunza vitu, lakini bado unaweza ukaweka biashara yako, kwa maana kwamba baada ya uzinduzi wa Pi au baada ya Open Network utaenda kuanza sasa kutumia mtandao wako wa Pi vizuri na hata kutoa huduma kwa wateja wako ambao wote ni pioneer. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo linaweza likaifanya Pi kuwa na nguvu kwenye maeneo mbalimbali. Endapo tu baada ya uzinduzi watu wengi watashuhudia mambo makubwa kutoka kwenye Map of Pi. Lakini kwenye hiki kipengele namba 2 tunayo mifumo ya application, ambayo hii mifumo ya application ni application ambazo zimejengwa na watu wenye uwezo na vipato vikubwa ambao tulipewa nafasi watu waweze kujitokeza, either IT, kuna makampuni ambayo yanatarajia kuanza kutoa huduma yakapewa jukwaa lake na uhariri wake ama uhakiki wake wa taarifa alizozijenga au alizozitengeneza ni Hackathon. Hackathon yenyewe inasimama kama msimamizi wa kuchunguza zile taarifa namna walivyoweka ili wasije wakahujumu watu baadaye. Ndugu community ya Pi Network, endelea kuwa nami ili uendelee kujifunza. Hiyo ni fursa namba 2 katika jambo la pili. Hiyo ni fursa namba 2. Kuna fursa ya kwanza ambayo ni Map of Pi, fursa ya pili ni hii ya Hackathon. Fursa tatu ni masoko ya ndani, kuwa na application za ndani ambazo pia tumepewa hiyo nafasi.
Kama community ya Pi Network tunaweza tukajenga kuwa na masoko kama taifa, kwamba kwa mfano either Tanzania tunahitaji kuwa na kampuni ambayo labda application ambayo itatumika kusafirisha mizigo tu Tanzania kwetu tu, yani ndani kwa ndani, sisi kama pioneer tuweze kusafirisha mizigo kwa kulipa kwa Pi. Kwa hiyo utakuta Kenya wamejenga mfumo, wamejenga wapi, wamejenga wapi, wamejenga wapi, lakini ndani ya nchi tutatakiwa tuwe na kampuni ambazo zitadili sana kuhusiana na mambo ya tour. Kwamba mtu anataka kusafiri kwenda kwa wanyama kuangalia, kwenda mkoa mwingine kutalii. Yani tour ni muhimu sana katika maisha kwa sababu inakufundisha na kukuweka karibu sana na yani katika, yani naweza kusema inakuunganisha na ufahamu wako mzuri wa akili kwenda kwenye uumbaji wa Mungu, kwa sababu maeneo mengi sasa hivi kuna makazi ya watu, hakuna jipya hapo, utakuta gorofa, utakuta nyumba, yani hata yale maisha ya kale tunatamani kuona wanyama wakizunguka, hewa safi kutoka kwenye fukwe za bahari, fukwe za ziwa. Tunatamani kuona vitu vizuri sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii ndio maana Pi Network imekuja na mambo mengi sana. Kwa hiyo hata wale ambao hatujajenga application, nafasi za kujenga application bado zipo. Tujitokeze tu tuendelee kujenga application za kusafirisha bidhaa ndani kwa ndani. Aidha duka fulani limeuza viatu, vile viatu vitasafirishwa kutoka kampuni gani? Manake yule muuzaji ataongea na application ambayo tayari iko wazi kwa ajili ya kusafirisha, na watakusanya mizigo, labda mizigo ya Shinyanga, mizigo ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Mpwapwa, Lindi, wapi, kila sehemu ile mizigo inayoenda eneo fulani itasafirishwa kutokana na utaratibu utakaowekwa na usaidizi wa application yenyewe. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo pia litakuwa na nguvu sana endapo tukiwahi kujenga katika maeneo hayo, tutafikia malengo mapema sana. Jambo jingine ambalo linaweza likaipa community ya Pi Network nguvu sana, ushirikiano wa community. Jamani, ndugu community ya Pi, umoja, ushirikiano ni kitu muhimu sana, kinaweza kikatusaidia sisi ku move on kutoka hapa tulipo kwenda eneo jingine mapema baada ya uzinduzi wa Pi Network. Hata wafanya biashara itakuwa ni rahisi sisi kutusogelea kwa sababu ile nguvu ya umoja katika kweli, yani tuwe wa kweli na tuongee vitu ambavyo vinaweza kuielimisha jamii na kuisaidia katika haya maeneo yote. Nafikiri Pi community tunaweza kufikia malengo sana, tusiokuwa Tanzania na hata sisi wa Tanzania na wengine ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania wanaweza kufanya hivi vitu na vikawasaidia katika maeneo yao vizuri sana. Jambo la tatu ambalo naweza kulizungumzia hapa, mifumo ya mitandao ya kijamii. Pi Network wamekuja na hii mifumo ya mitandao ya kijamii. Mfano mzuri ni Fireside Forum. Kila mtu pale ambaye amefungua akaunti ya Pi ataingia pale, atatumia ile Fireside Forum na kuna token pale ambazo zitamsaidia yeye kuposti, kufanyaje. Mwisho wa siku zile token ukishakuwa nazo nyingi, unaweza ukabageni labda na mtu fulani ukamuuzia zile token akakupa pesa. Hiyo ndio njia ambayo ni ya kwanza kabisa. Njia ya pili, kwa sababu mfumo umeshazinduliwa na kila mtu ili aposti lazima awe na zile token. Maana yake ni kwamba mtu ambaye ana token nyingi ndo anaenda kuwa mnufaika pia wa pili kutoka kwenye Pi Network au coin kwenda kwenye hizo token. Kwa hiyo mjipange kwenye Fireside Forum kwa sababu ni account ambayo inaweza pia kukuinua wewe ambaye unanitazama kama community ya Pi. Karibu sana, tuendelee kutazama. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea jukwaa la @DM Online TV, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment, hata ukashare kwa wengine ili waweze kujifunza, kwa sababu elimu hii ni pana na napenda sana kuendelea kufundisha na bado tuendelea kujifunza katika jukwaa hili la @DM Online TV. Ni jukwaa ambalo ni la kutoa elimu. Hapa tunafundishana tu. Hilo ni jambo la tatu, kwa sababu nimeleta mambo matano. Jambo la nne, mifumo ya huduma na matumizi ya maisha kila siku ya mwanadamu. Jambo la nne, mfano mzuri, huduma za usafiri wa anga, maji, hata ardhi. Pi Network tunatakiwa, au baada ya uzinduzi kutakuwepo na hizi mifumo, lakini sisi kama community hizi ni fursa zetu. Tunaweza tukajenga application.
Ambazo tukawasafirisha watu wa ndani. Mtu anataka kwenda aidha Dar es Salaam, anataka kwenda wapi, ndani ndani tu Pioneer, anataka kusafirisha ndugu zake, kwa analipa tu kwa Pi. Hii ni fursa kabisa, yaani tujenge mifumo ya kibiashara mapema kabla ya uzinduzi wa Pi Network. Lengo ni kwamba ikishazinduliwa, wewe ndio wewe mnufaika wa kwanza na serikali yako. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi sana. Kwa hiyo kuna huduma za umeme, maji, hoteli kwa maana kulala. Kwa wale ambao labda tunawaza labda itakuwaje, itakuwa rahisi kufanyaje? Hapana. Ndugu zangu, haya ni maendeleo ambayo yametokea muda mwingi sana duniani, masuala ya kifedha. Kama tumefundishana huko mambo ya barter trade, tumefundishana mambo ya foreign exchange, tumefundishana mambo mengi sana. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo pia inaweza kuisaidia sana kama community kuweza kuvuka au kukubalika mapema au kuweza kusimama imara. Huduma hizi za hoteli, mtu ametoka eneo moja kwenda eneo jingine, anaweza akapita hoteli fulani akalala. Lakini pia huduma za chakula, kwamba unaweza ukatembelea katika migahawa ambayo inalipa kwa Pi baada ya uzinduzi, ukala chakula chako safi na ndugu zako mkaondoka. Lakini pia unaweza ukatembelea katika mifumo ya matibabu. Kwa mfano unaweza ukaenda hospitali, unaweza ukaenda sehemu yoyote ambapo kuna vipimo kwa ajili ya afya yako ukalipa kwa Pi. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda kutokea baada ya open mainnet. Kuna watu tunaamini labda kutoonekana watu wamefanya hivi vitu ndio kwamba watu wameshindwa, lakini ni kwamba baada ya uzinduzi wa Pi watu wengi watajitokeza na wataanza kuwekeza katika haya maeneo vizuri sana. Lakini tusisahau hizi fursa, hizi fursa ni muhimu kwa jamii. Lakini jambo hilo hilo pia la nne, kuna mifumo ya kubadilisha fedha. Nafikiri hii itakuwa ni mbadala, mfano ku exchange Pi kwenda kwenye mifumo mingine ya kifedha. Kutakuwa na hizo mifumo, ndugu zangu, kama community ya Pi Network Tanzania. Mtu anataka ku exchange kupitia mitandao ya kijamii, mfano mzuri Twitter huko. Twitter tayari wana wallet yao. Unataka ku exchange huko, unataka kuswap wapi, Binance, KuCoin, wapi, Coinbase, kokote kule unakokujua. Kwenye Pi hakuna kitakachoshindikana baada ya uzinduzi wa Pi. Hivyo basi katika kipengele namba 5 ambacho ni cha mwisho kabisa ambacho nimeamua kukuletea na kuweza kiweze kukutanua ufahamu wako, ndugu community ya Pi Network Tanzania. Ushirikiano wa kimataifa na serikali zao nyingi duniani. Ushirikiano wa kimataifa na serikali nyingi duniani. Pi Network inakuja na huu msingi, tusisahau. Angalieni sasa hivi wanapopambana, wanakimbia kila sehemu wakiwa wanaorozesha, lakini mkumbuke Pi Network baada ya uzinduzi ina Pi zaidi ya 3,000 kwa ajili ya serikali nyingi sana duniani ambazo zinaunga mkono. Kwa hiyo kuna nchi chache tu kama 40 na ambazo haziungi mkono mfumo wa Pi. Nchi hizo hazipo katika Umoja wa Mataifa, lakini nchi nyingi ambazo ni nchi 100 na tayari zipo katika Umoja wa Mataifa ambazo leo ziko zimeungana na Pi Network. Mimi ni nani nikatae Pi Network? Mimi ni nani nisiipende? Mimi ni nani nisijali kuhusu Pi? Hata kama kuna vitu ambavyo labda wewe ulikuwa unatamani vifanyike kwa wakati vimeshindikana. Kutokana tu na haya ambayo tunawaambia. Kwa mfano, mfumo mzuri ambao wengi mnaofahamu, ICO 2022 ni mfumo wa Umoja wa Mataifa wa kusafirisha fedha. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sisi kama community ya Pi Network, kwanza siku zote nawaambia tushukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni neema tumeona hili jambo. Tushukuru Mungu sana. Hii ni bahati nyingine, kwa sababu bila kuwa na neema hiki kitu uweza usingekiona. Kuna watu wengine tunao kwenye, wengine ni majirani, wengine ni ndugu zetu kabisa, lakini kuna watu tumewashirikisha, wengine hatujawashirikisha. Ni kwa sababu kutokana na wao jinsi wanavyo chukulia mambo, jinsi unapompelekea jambo hili anabeza, anafanya nini, anafanya nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kama community ya Pi twende katika ukweli. Mfumo huu wa Pi Network, narudia, unakuja na mifumo yote ya Umoja Mataifa. Kwa hiyo kama ni mambo ambayo ni ya kiusalama yamo ndani ya Umoja wa Mataifa, labda wewe utakuwa na mifumo ya kuweza, wataanza kukagua kwenye Umoja wa Mataifa kupitia taarifa zako, money random.
Kwamba pesa kweli ulichimba ni ya kwako. Katika matumizi yako ya hiyo pesa umeitumia kwenye vipengele ambavyo ni sahihi au sio sahihi. Aidha wewe una Pi labda nyingi sana, umeuza Pi zako siku moja zote karibia zinaisha. Umefanya kitu gani cha msingi wakati Pi moja na zaidi ya dola 314,159? Je, utakuwa na majibu gani wa kuambia Umoja Mataifa? Na wanakuja na vikosi vyao vyote vya usalama, vikosi vyote vyote ambavyo wewe unavijua vitakuwepo katika mfumo wa Pi. Sasa hii ni elimu, chukulieni kama elimu nawapa kutokana na mambo ambayo yapo yanaandaliwa. Kama kwa timu ambao wamekusudia, chukulieni hii ni elimu, tunaelimishana. Kikubwa zaidi tuendelee kusonga mbele, na kila mtu akiamua kuwekeza katika haya maeneo yote ambayo nimewaambia, sisi ndio tutakuwa wanufaika. Mnufaika wa kwanza kwenye Pi na wa pili ni wewe mwenyewe. Usubiri mnufaika wa tatu ambaye atakuja aitwe si nani, wewe ni pioneer. Atakuja aitwe si ni second pioneer, si atakuja aitwe nani, hatujui jina atakalopewa, lakini wewe ni pioneer. Je, ukubali kuwa mtu wa mwisho kunufaika au uchangamkie fursa ambazo tayari ziko wazi nimekueleza? Asante sana, karibu sana katika DM Online TV. Kwa mara nyingine tena nawakaribisha, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia katika hili jukwaa, usiache kusubscribe, kulike, comment na hata kushare kwa wengine ili waweze kujifunza. Asante sana. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Asante.